Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Agosti 20 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV, sehemu ambayo kama ilivyoada na kupa fursa ya kutazama namna vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania vilivyoandikwa katika siku hii ya leo. Mikononi mwangu ninayo magazeti mbalimbali na kama ilivyoada tutayapitia yote katika kurasa zake za mbele, na moja kwa moja tunaanza kwa kulitazama gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe katika ukurasa wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yasaini mikataba trilioni 2.7. Habari katika ukurasa wa pili ni mikopo ya kutoka Benki ya Dunia kutekeleza miradi ya elimu, barabara, tehama na nishati. Kama nilivyokueleza, habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi avunja bodi shirika la bima, habari katika ukurasa wa pili. TRA kukusanya bilioni 46 kodi ya majengo kwa luku, habari katika ukurasa wa pili. Vyama 11 vyapinga shinikizo katiba mpya, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wakazi wa Dar kuchanjwa uwanja wa Uhuru, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Kalemani yatangaza bei elekezi gesi majumbani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Sabaya ninamiliki bastola kujilinda, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni wahasibu epukeni michezo michafu, Dr. Mwinyi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Sita mbaroni wakibambwa na mihadarati dola bandia, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi avunja bodi ZIC, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni utaratibu mpya wa tozo ya majengo, utata bado wagubika kwa wapangaji na wamiliki, serikali ya waachia mzigo wamiliki wa magorofa wakuna kichwa TANESCO kuanza kukata tozo leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Profesa Lipumba ajutia kuingia katika siasa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika makada 19 wa Chadema kortini vurugu kanisani, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mkurugenzi kizimbani kumchafua Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar, Dr. Mwinyi apitisha fagio tena, habari katika ukurasa wa pili. Siasa, korti yatengua zuio mikutano ya hadhara, habari katika ukurasa wa 5. Silaha anayomiliki Lengai Sabaya kujilinda asiuawe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kodi ya majengo kupitia ununuzi wa umeme yaanza, ni mfumo mpya kuanza kutumika nchini. Viwango vya kodi majengo, viwango vya kodi vyaongezeka tofauti na awali, makato yatakayokatwa yawekwa hadharani, habari katika ukurasa wa 4. Spika ainuka sakata bodi ya walimu tozo za miamala, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri apiga marufuku gesi kupandishwa bei, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia amlilia Mramba, habari katika ukurasa wa 4. ATCL yataja sababu safari za ndege zake kuvurugika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika watakaokutwa gesti siku ya sensa kuhesabiwa huko huko, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika ahueni tozo ya miamala ya simu, bunge laahidi kufanya marekebisho kodi ya majengo kwa luku kuanza rasmi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. WB yaimwagia Tanzania trilioni 2.7 kuboresha elimu barabara vijijini, habari katika ukurasa wa pili.
Vyama 11 vya siasa vyataka kura maoni kuhusu katiba mpya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika wafuasi 19 Chadema wafikishwa mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Sabaya akiri kumiliki silaha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika RC awatimua watu waliojazana mochwari kufuata miili ya ndugu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Mwalimu Kashasha afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni vyama 11 vya pinga wanaotaka mchakato mpya wa katiba. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Waitaka serikali itakapokuwa tayari kwa katiba mpya kuendelea na kura ya maoni kwa katiba pendekezwa. Jeshi la polisi latangaza ajira 3366. Habari katika ukurasa wa 5. Waombaji watakiwa kuepuka matapeli na kufuata maelekezo yanayotolewa na jeshi hilo. Benki ya NMB yaleta huduma mpya ya NMB Mkononi Plus. Wananchi da waitwa kupata chanjo ya korona Jumapili. Habari katika ukurasa wa 4. Makato kodi ya majengo kwenye luku kuanza leo. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Champion Ijumaa mikononi mwangu. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi atoa dakika 180 za mauaji Yanga, Johora Diara wampagawisha kocha, Waarabu wazuia ITC ya Aucho, ishu ya Chama kuaga mastaa Simba wa mwaga machozi, Mwalimu Kashasha afariki dunia, kambi ya Simba yazidi kunoga. Habari zote hizi zimeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Champion, tulitazame sasa gazeti la Mwanaspoti. Katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika kazi ipo hapa, kwani hiyo Septemba 25 inafika lini? Gazeti hili likipambwa na wachezaji mbalimbali pamoja na makocha wa timu za Simba na Yanga, Nabi akiwa na Mukoko Faisal pamoja na Aucho, huku Simba akiwa na Mkude, Kanoti na Ruanga. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Live kutoka Morocco, Makambo Mayele wanatupia balaa, ishu ya Mukoko Ninja iko hivi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kilichomuua Mwalimu Kashasha, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Premier League kesho Jumamosi ni Manchester City versus Norwich saa 11 jioni Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool versus Burnley head to head. Hapa pana rekodi za mechi walizokutana Liverpool na Burnley, mambo yalikuwaje? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.